Mheshimiwa Rais, mimi kama seneta wa kaunti ya Lamu ningependa niweze kusema ya kwamba jana tulikuja pale na watu ambao wameathirika kama squatters pale Mombasa. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama kuna jambo ambalo umeweza kufanya kwa watu wa Pwani, sisi watu wa Lamu pia tunaunganika na wakazi wote wa kaunti ya Pwani nzima kusema asante Mheshimiwa Rais. Tumekuwa na kilio kikubwa kule upande wa Nyongoro Ranch, tumekuwa na kilio upande wa Am Ranch na upande wa Nairobi Ranch, kuna Kibokon Ranch hapa, kuna sehemu zingi sana ambazo squatters wamejaa. Mheshimiwa Rais, jambo hilo umeweza kulitatua once and for all. Nasema asante Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Tumeona usalama tukitoka hapa Mheshimiwa Rais mpaka Mombasa. Saa hii tunakuta mpaka barabara askari wako pale wanatulinda sisi. Hatuna la kukushukuru bila kusema asante Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kazi yako nzuri. Mheshimiwa Rais, mimi kama seneta wa hapa nilichaguliwa na makabila yote ya kaunti ya Lamu. Ni kweli ama si kweli? Muonesheni Mheshimiwa Rais kwamba ni two term. Mheshimiwa Rais, mtu asitunzie ukabila Lamu County. Na mimi nasimama hapa kama kiongozi, na ni kweli nimezaliwa mahali nimezaliwa, lakini hatuangalia hayo, tunaangalia uongozi ndani ya mtu ambaye iko ndani yake. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais, nataka uniruhusu kwa sababu umetufanyia mambo mengi sana. Juzi nimekukuta Nairobi, ukaniambia senator, nimekupatia ruhusa, ingia kwa mawaziri wote uombee watu wa Lamu ile kitu unataka. Nikaenda Mheshimiwa Rais, nikaomba stima, umenipatia, imekuja. Tumekuja Mheshimiwa Rais, tukakuomba kwa waziri wa elimu, umetupatia walimu wengi sana hapa kaunti ya Lamu. Ni kweli ama si kweli? Na Mheshimiwa Rais, pia umesema kwamba tuende kwa waziri wa madini, watoto wetu ambao wanataka kujifunza mambo ya bandari, umeturuhusu na tunasema asante. Usalama, mpaka Mheshimiwa Rais uliweza kuniweka mimi katika kamati ya usalama katika bunge kwa sababu ya hawa watu wa kaunti ya Lamu. Mheshimiwa Rais, nasema asante. Sasa mimi naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya mambo yote, na pia jambo moja ambalo nataka nikukumbushe, mambo ya elimu. Mheshimiwa Rais, mimi umenifanya kama patron hapa ya mambo ya school feeding program. Chakula iko ama hakuna? Iko ama hakuna? Ikiisha mimi naenda kwa Mheshimiwa Rais, ananipatia na watoto wetu. Sisi tunasema wapi? Rais Ruto nini? Two term. Mheshimiwa Rais, niruhusu dakika moja niongee kwa lugha ambayo watu hawa wanaweza kuelewa. Andũ aitũ mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Nyonia ũguo na moko. Mwĩ gũkũ? Ndĩrenda kũmwĩra ũũ, nĩ mũranjigua? Ĩtĩ inyuĩ mwathurire? Niĩ no ndĩmũte? No ndĩmũte? Ndĩrenda kũmwĩra ũũ, gũkũ ti Mount Kenya, nĩ mwaigua? Gũkũ nĩ kũ? Gũkũ nĩ Lamu, sawa? Na tũrauga mathĩna maitũ nĩ ithuĩ tũmoĩ, ithuĩ tiguo? Tũkĩrara nja rĩ, acio manarara nja, nĩ ithuĩ tũraraga nja, ithuĩ tiguo? Niĩ ndĩrenda kuga ũũ, kuma thaa ici ũrimũ ũcio wa one term ndikanawaigua gũkũ, sawa sawa? Tuko pamoja? Tunasema ni two term, si ndio? Muoneshe rais kwa vidole kwamba tunamchagua rais kama two term na haturudi nyuma, Mheshimiwa Rais. Na usiwe na wasiwasi rais, niko hapa mimi kama defender wako mkubwa kwa two term katika kaunti ya Lamu. Ni kweli ama si kweli? Ni ũguo twĩ hamwe, tuko pamoja. Mambo ukabila hatuna, nilichaguliwa na kabila zote katika kaunti ya Lamu, na mtanichagua tena ama mnichagui? Mnasema Githuku two term na rais two term. Asante sana Mheshimiwa Rais, thank you.